Muda huu Alex atakuwa ashafika Mombasa. Itabidi apigiwe simu.
Hello Alex, mbona umekimya tangu uende Mombasa?
Hey, Eugene. Nimefika Mombasa lakini samahani sijakupigia. Bado niko kwa ile process yetu ile ndo natafuta kijana akamilishe mipango.
Nipe feedback haraka ama tutume mwingine.
Sawa basi nitakupatia maelekezo yote.
You knew from the day you were born that here in this place you belong. You've been this brave all along. What broke you once made you strong. Die, die, ego, darling, darling, let's go. Die, die, ego, darling, darling, let's go.
Kijana, na mazungumzo na wewe, nimefurahishwa na kipaji chako.
Zungumza tu na mimi nakusikiliza.
Hapa sio pale pazuri kuongea na wewe. Sijui kama tunaweza kukutana pale hotelini tukaongea na wewe.
Wewe utanilipa nini?
Sema kiasi chochote ambacho unachotaka.
Sawa basi twende hivi basi tukaongea vizuri, nitakwambia nataka shilingi ngapi.
Oh, I'm dying so deep.
Karibu. Hapa ndio nyumbani kwangu hapa kwa Forex.
Asante sana, nimekaribia na pia nimeitikia wito wako.
Pale nilikuwa nataka tuongee ilikuwa ni hapa masehemu ambapo nilikuwa nataka nikuoneshe.
Sasa nimeona kweli hapa ni mahali tulivu sana. Sasa bosi wangu, wataka unisponsor kivipi? Umeniambia utanisponsor lakini sijaelewa utanisponsor kivipi.
Hata kijana wangu sio hofu na hilo. Mimi nilikuwa nataka nikupeleke majuu. Uende nacho kipaji chako kwa sababu unaona nimependeza sana kipaji chako. Na ukienda wewe kule pia utapendeza watu wengine na kipaji chako. So kijana, hata kwa hilo hata usiwe na hofu. Sasa kijana wangu.
Sasa China kuliko kina Sammo Hung, Jackie Jing.
Na China huko kwa kina Yang Shungling huko.
Sawa. Kwa hivyo wewe utanipeleka China.
Mimi nitakupeleka, ndege nitakusimamia, kila kitu nitakusimamia.
Basi sawa. Sasa mimi nitakuamini vipi wewe kama utanipeleka kwa majuu? Wewe mwenyewe nikikuangalia, wewe mimi nakuona tu ni kama mimi tu yani. Wewe ni kijana mwenzangu, nitaamini vipi wewe?
Kwani kijana huwezi niamini mimi? Acha nikuoneshe evidence. Utajua kama ndo utaniamini kijana.
Unaona?
Kweli bana, mtu atakiangalia ziamini mazee.
Unaona?
Mtu akikuangalia kuona mtu wa kawaida kabisa.
Sasa kijana, ndio nilikuwa nimependezwa na gumzo lako sasa.
Basi sawa. Mimi kama mambo ni haya, mimi nimekubali mimi kwenda huko majuu.
Unajionea wenzako venye wako majuu.
Naona kabisa yani.
Na hawa madogo si wajua kina Samuel hawa. Si unaona kina Duli hawa.
Ni hao hao.
Si unaona? Hiyo wenzako pia ilikuwa mchezo mchezo.
Wallahi tena.
Ona mpaka sasa wako wapi?
Mimi ukinipeleka nitashukuru sana, hata sijui nitakushukuru vipi yani. Sijui nikupigie Sasa mimi bosi wangu niseme nimeshukuru sana. Msaada wako nilikana ni mkubwa sana. Yaani wewe ni kama malaika umeletwa na Mungu kwangu. Sina cha kukulipa.
Usiwe na hofu kijana, sawa? Mimi nitakuachia namba zangu. Ikawapo utakuwa unanitafuta, utanipata. Alafu hapa kijana, nina zawadi yako hapa, nataka nikuachie hichi kiasi kidogo hapa cha pesa hapa.
Unajua hii pesa ndo sabuni ya roho bana.
Hii ndo sabuni ya roho bana, eh. Mnyama kama huo, zero ngapi hizo?
Asante bana.
Zero ngapi?
03 hii kwa siku nzima mtu anaweza kaa asipate.
03. Sasa kijana, mimi hapa hivi ndo pahali pangu, hapa ndo nyumbani kwangu.
Kweli.
Sawa.
Mwanzo nipe namba yako boss kabla nisahau.
Chukua namba yangu.
Niandikie hapa boss. Umesave kabisa jina? Sawa bosi wangu. Mbona jina lako mbona Alex Teja Boy?
Hilo ndo jina langu maarufu na natambulikana huko China.
Oh, sawa, asante. Mimi niseme nimeshukuru na Mungu akuzidishie, lakini bosi wangu nitakutafuta. Na mimi naomba bosi wangu usinichoke, maana nitakupigia simu hata usiku.
Haina shida. Angalia sitakuchoka.
Hii safari mimi naitaka sana mimi.
Hata usiwe na hofu kijana wangu, sawa?
Sawa, usitafute mtu mwingine lakini bosi, maana vijana wengi sana huku mtaani wana hicho kipaji.
Angalia. Ndio nimekuelewa, ndo kama nimekuambia nimependezwa na wewe kijana, sawa?
Ni sawa bosi wangu.
Sawa, congratulations.
Yaani mimi nikuombe tu yani, usitafute kijana mwingine, maana ni vijana wengi sana wanajua kuruka ameshika.
Sasa. Lakini hata usiwaze kijana wangu, sawa? Kwa hilo niachie mimi.
Sawa. Sawa.
Sawa, si nimekufuata mwenyewe nikakwambia nitakupeleka majuu. Kwa hilo niachie mimi, sawa?
Ni sawa bosi wangu.
Ah, sawa sawa.
Alafu bosi wangu tutaongea zaidi.
Haina noma, utasafiri njema kijana wangu.
Hapo.
Ukijana kwanza ni mshamba sana. Ukijana mwenye namuona huyo, huyo ndo anaweza complete mission yangu.
Dogo ni mshamba.
Mshamba kivipi?
Acha ushamba dogo. Acha ushamba.
Mshamba kivipi?
Wapaga paga na watu wewe.
Wewe jamaa gani mpaga naye?
Yule juzi jana kakuona naye juzi.
Kwani unamjua yule jamaa?
Ah, yule jamaa alitoa watu figo, yule jamaa alikimbia mpaka Nairobi. Sasa kama atakutolewa figo, aendelea na hiyo ushamba wako. Wewe pega paga paga naye. Wewe mjua yule jamaa.
Yule jamaa alinipa pesa juzi.
Alikupa pesa ngapi?
Tenga.
Tenga. Nikupe pesa hii tenga. Ha?
Acha mambo yako wewe.
Ah, acha kupagawa utakuja tolewa figo.
Kwa hivyo waseme yule jamaa mjua.
Ona hapa hivi. Ah. Yule jamaa nilimwona kwenye CCTV.
Kwa hivyo yule jamaa
Jiji aliba mchanga wa watu akatoa figo. Sasa anaenda kupaga paga.
Basi cheki, mimi nishakoma mwanangu.
Ushakoma ama ukomae?
Mimi nishakoma.
Endelea na ushamba.
Alafu ache unafiki mwanangu.
Ona.
Wewe umeombea nini ya?
Mwanzo jambo la kwanza umesema mimi ni dogo. Mimi naangalia nakaa dogo.
Nakwambia acha unafiki, siri zangu atoboa za nini?
Siri zako gani? Siri zako gani?
Wewe acha kupakaza pakaza maneno.
Sinamwambia ukweli yule dogo. Sinamwambia ukweli.
Acha kupakaza pakaza maneno.
Yule dogo mwenyewe unajua yategemea yeye. Ushaona kwao. Alafu ndo nisimwambie ukweli ili utajirike wewe.
Sasa kwa nini wapakaza pakaza?
Nilikuwa kipiga mchongo nipatia shudiani mimi.
Sasa kwa nini wapakaza pakaza?
Namwambia tena nitakupiana kwa DCI ujue wewe ndo tafuta ujue.
Sasa angalia.
Nakupiana kwa DCI. Mimi sitaki story zako, sije kanitoa figo.
Sasa angalia.
Ah ah.
Check.
Sitaki story zako.
Nitakuonesha.